Wauliza suala lenyewe ni kwa, mimi nilifanya kwa ufupi, hukumu ya kukata medical insurance. Nitakuwa nimefanya short and clear, si ndio? Haya masala watu tushayazungumzia, mimi nishazungumza karibu ya Ramadhani tatu, lakini sasa ni hayo, ukiulizwa utabidi ujibu tena. Pengine huwa ni mtu hako jana, huwezi kumwambia ame. Ala kulli hal, kukata medical insurance haifai. Ila ya kuwa haifai ni nini? Kwa sababu gani nikasema kuwa haifai kukata? Na hapa kabla sijakupa ila, nitaka utofautishe. Nikasema kukata, sijasema kuwa na medical insurance haifai. Nimesema kukata medical insurance haifai. Kwa nini nikasema, nikatumia ibara namna hii? Kuna wanaokatiwa utake usitake, tupo. Kuna wanaokatiwa, wafanyikazi wa serikali wote hupewa, au sio? Amekata amepewa. Jamani, mimi kunena Kiswahili sanifu. Wanaofanya panami karatasi kidogo tu, kidogo tu. Wanaofanya kazi ya serikali hukata, hukatiwa. Kwa hiyo hakukata. Mimi nayoizungumza hapa ni hukumu ya kukata insurance. Nazungumza very clear, kwa uwazi kabisa, usije ukanikoti ukazikusanya hukumu ya hizi mbili. Mimi nazungumza hukumu ya wewe kwenda kuapply, sizungumzi ya hukumu ya wewe kuletewa. Wewe hukutaka, yeye ukanena mimi sitaki medical insurance, senti watakupa wenyewe. Jamani, nijibu mimi sifanyi kazi ya serikali wala sifanyi kazi ya mtu yoyote, mimi hufanya kazi ya Allah. Leo hakuna wafanya kazi serikalini hapa? Twambieni basi. Leo wewe ukaijibu serikali ukanena, mimi sitaki, nipani mwenyewe senti, serikali watakupa? Watakwambia haya, tumepata na faida. Wewe hutojitibu na senti watazitukua, au sio? Waswahili kwambia chendra kwa mganga hakirudi. Sasa hawa hukumu yao ni mbali, kwa sababu huyu hakutaka, ni ragma amfihi, ameletewa kinguvu. Sisi hapa tunazungumza mtu mmoja, mtu ambaye kwamba hana, ni khiari yake, ni khiari, si lazima. Amekwenda yeye mwenyewe aka-apply ile medical insurance. Kwa nini nikasema haifai? Nasema kuwa haifai kwa kuwa wewe utalipia kitu, uwalipia gharama, huna uhakika nayo baina ya kuitumia na kutoitumia. La kwanza. Pili, walipa gharama kwa kitu ambacho kwamba hata ukakikitumia ima utakuwa umelipa zaidi au umelipa kidogo. Kuna jahala hapa. Nini maana jahala? Yani kuna kutojua mimi nitatibiwa au sitotibiwa, nitakuwa mgonjwa au sitokuwa mgonjwa. Ndio nikawahi kuzungumza mimi, yatakiwa Waislamu wenye uweza wao wakae wafikirie ni nidhamu gani wataweza kuipanga ya kuwa kuna ukubaliano kwamba mimi najiunga na kitengo cha mathalan Ashifa Insurance, mimi natoa hini 1000 iweze kumsaidia yoyote atakaye kuwa na yeye amejisajili hapa asaidiwe, kama iweze kunisaidia mimi nikitaka na mimi nisajiliwe. Yeye asharuhusu, sababu wewe asli pale uendapo kulipia ile insurance hukutaka wewe malengo yako kwamba pesa yako nitumie mimi, umetaka hilo wewe, ataka kwamba pesa zako uzitumie wewe mwenyewe. Na mara nyingi utakuta wale, basi nenda kwenye insurance, ni hayo umeshajiona kwamba wewe uko kwenye akhiru tarawih, yeo ukiwa sifigo itakuwa ni Ni ini, kiwa si ini ni kitwa hukuma, kiwa si kitwa magoti, kiwa si magoti ni nyayo, kiwa si nyayo ni meno. Almuhimu sasa wewe umeshakuwa ni ile gari mzee, ikiwa ikikosa kosa yalla yalla ni tairi imelepuka. Almuhimu lazima kudhihiri ugonjwa, lakini ule ajionao yeye bado yuko ngangari, aona kwenda kupoteza pesa, au sio? Tupo. Kwa hiyo kwa kuwa haijulikani wewe utatumia kitu gani, utatumiliwa kwa kitu gani, na kukiwa hukutumia utaregeshewa, tukaambiwa haifai. Wengine wakasema yafaa, yafaa kwa ajili ya lengo moya, kwa sababu lihajati nasi ilei, kutibiwa kwa pesa zako ni uzito, kutibiwa kwa insurance ni rahisi. Wewe ile ile 100,000 haikupeleki India, lakini ile ile 100,000 ikiwa kwenye insurance, kwa sababu utajepana za watu ni yako ni huko kutukua za watu utapelekwa. Sasa hawa walokataza huku wamekataza hayo kwamba wewe utakwenda kutibiwa na pesa sio zako. Hawa wengine wakasema la, kwa sababu wale wameruhusu kwamba ikiwa mimi sikutibiwa atibiwe. Hakuna kipengele hicho katika insurance. Kiko kipengele kwamba mimi nimeridhia, ikiwa nikutumia mimi 100,000 nitumie, ikiwa si mimi nimemruhusu yoyote atumie. Iko? Hakuna. Sasa kila tukiweza kukimbia katika janga kama hili ni bora. Sasa kuna insurance ya medical insurance, kuna insurance ya gari, kuna insurance ya nini? Ya nini tena nyingine? House insurance, kuna na life insurance. Ikiwa ni lazima, no way, kama gari huwezi kupeka ukanena mimi ni mtu mutawa mcha Mungu mno, sitaki mambo haya. Hawakupi wao ruhusa kupeleka gari. Le gari halitotembea mpaka ulikatie nini, na kusipokatia insurance utakatia, utakwenda polisi, na polisi kuingia bure, lakini kutoka kazi ndio mahala peke yake kulipa, ulipa wakati wa kutoka. Hoteli ukitaka kuingia ndio utalipa, si ndio? Kutoka, lakini polisi itaingia bure. Sasa kutoka ndo kazi, na ilikuwa kinyume, kutoka sasa kutoka ndo wakati wake wa malipo. Sasa ukiwa hukulipia wewe insurance utakwenda kulipia huko zaidi ya zile za kulipia insurance. Sasa hii ni ile famaniltura ghaira baghi, mimi sitaki, lakini haiwezekani. Ni kama wewe kwenda umra ulipie visa, nenda mimi sitaki kulipia. Manake je, sharia ya lazima tulipe visa sisi? Kwambia kwa ajili ya service. Service gani? Mimi nataka service yako gani wewe? Mimi nataka service yako gani? Mimi ni yao kufanya hija na umra. Watakiani wewe? Mimi nataka hoteli nitakwenda mimi mwenyewe kula kwa senti zangu. Service gani? Hati pale airport kunigongea. Nilikwambia nigongee, ni hata niingie tu nenda. Kwani wewe airport umejiweka wewe? Mimi nataka haja yako wewe. Si, haifai. Haramu zile pesa zote watu kuwaza za visa za umra, visa za haji, haramu. Hati kutaka kutupangia sisi namna ya usalama, hakuna tena uzidi kututahananisha na kutubehenesha. Lakini sasa bila hiyo hupati visa. Nenda mimi sitaki, mimi ni mutawaa sana. Hupati, hupati. Lazima ulipie. Lazima ulipie makhaima kule. Mimi sitaki kulala makhaima, nitakulala yule majabali mwenyewe. Haruhusiwi. Jamaa, lazima niwafuate nyinyi. Lazima. Sasa ile waambiwa ni nini? Ni dharura. Walipia si kwa kutaka, walipia kwa ajili ya nini? Ya dharura, haina neno. Lakini kwamba wewe mwenyewe tu ndio itolee, nataka insurance. Haya, haifai. Sasa wenyewe watuambia adharuratu tuqaddaru biqadariha. Nimelipa insurance, lazima nilipie gari. Sasa ya nini nilipie? Kuna yaitwaje third party, kuna na nini?
Comprehensive, ndio comprehensive, sio? Sasa comprehensive ni chaguo lako, ile third party ni hiyo dharura. Ukilipia comprehensive, chaguo la comprehensive ni nini? Ni lako. Hatukwambii tena ni dharura, tunakwambia la, dharura ni ile insurance kuwa nayo. Comprehensive, kwani serikali ukiwa huna comprehensive hawakuruhusu? Wakuruhusu, lakini ati kwamba mini hini mara tukutuku mekukwaruza kwa huku, matatu mekukwaruza kwa huku, katikati gari mekukwaruza huku na huku. Sasa na urongo mwenye tukutuku ukimshika, mzee nisamehe, wajua stress za Ramadhani. Sio stress za Ramadhani, unikwaruzia gari yangu, mbona yako hiti ukutani? Sasa kumshika yeye akulipe haiwezekani, hana yeye atapambana na nani? Insurance. Mimi nataka insurance gari yangu irudi sawa. Tutakwambia hii ya zaidi ni wewe umeiweka na sharia haikuruhusu, sharia haikuruhusu. Lakini sasa saa nyingine na wewe ni hiyo dharura utapata iye au kujepwa mini hini, wewe umelala ukishtuka gari lile lendao, ingawa wao wameweka wana sharia zao ati moto haumo, mai yakia mai, si ndio? Ikia mai ikisomba haimo katika kulipwa, na hizo ndio kwa zilipa, kwa sababu waweza kuyazuia mai asikutukulia gari au moto umeingia gari langu, jamani, ni pia litakwenda. Lakini muone sasa nidhamu zenyewe ni nidhamu ambazo kwamba haziendi na maadili ya kisawa, kwa hiyo haifai. Yafaa kukata insurance ya gari, lakini usikate comprehensive. Kadhalika tutakuja katika house insurance. House insurance si lazima, lazima ukate house insurance si lazima. Life insurance la, hii haifai. Ati wewe ukifa ulipwe. Wewe ukifa ulipwe, kwa nini makosa wewe kufa? Swala la pili aliouliza ni